Waswahili wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo, na mimi siwezi nikangoja, bali nahakikisha na kuletea taarifa zote zinazojiri. Hamas imesema Israel imeshindwa kufikia malengo ya vita huko Gaza. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema utawala haramu wa Israel umeshindwa kufikia malengo yake yoyote baada ya takriban siku 100 za vita vya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Ameongeza kuwa utawala huo wa Kizayuni umedhihirisha tu asili yake ya kiu ya damu ya mauaji kwa ulimwengu mzima kwa kufanya mauaji ya kila aina katika eneo lililozingirwa. Ismail Haniyeh aliyesema hayo katika kongamano la Jumuiya ya Kimataifa ya Wanazuoni wa Kiislamu IUMS katika mji mkuu wa Qatar wa Doha siku ya Jumanne, akibainisha kuwa kusimama kidete na istikama ya wakazi wa Gaza imezuia Israel kufikia malengo yake. Haniyeh amesema malengo yaliyotangazwa na vita dhidi ya Gaza ni kuondoa harakati ya Hamas, kuwakomboa wafungwa wao wanaoshikiliwa na Hamas na kutekeleza mpango wa kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza. Mkuu huyo wa Hamas amesisitiza zaidi kwamba harakati ya Hamas haiwezi kuondolewa kwa sababu ipo katika nyoyo za Wapalestina wote na pia katika nyoyo za umma wa Kiislamu na watu huru duniani. Haniyeh aidha amesema njia pekee ya kuachilia wafungwa kivita wa Israel wanaoshikiliwa Gaza ni kuachiliwa huru mateka wa Palestina wanaoshikiliwa katika vizuizi vya Israel. Israel ilianzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba baada ya Hamas kutekeleza operesheni ambayo haijawahi kushuhudiwa tena dhidi ya utawala huo wa Kizayuni, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa ukatili wa utawala huo dhidi ya watu wa Palestina. Hadi sasa utawala wa Israeli imewaua Wapalestina wasiopungua 23,084, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kuwajeruhi wengine 58,926. Maelfu zaidi wametoweka na wakadhaniwa wamekufa chini ya vifusi katika ukanda wa Gaza ambao umezingirwa kikamilifu na Israel. Tukiachana na taarifa hiyo, ni kusogezea taarifa hii ambayo China yaijuza Marekani kwamba haitalegeza msimamo katu juu ya Taiwan. China imeapa kutekeleza bila kuyumbayumba msimamo wake wa kuiunganisha tena Taiwan na ardhi kuu ya nchi hiyo na kuitaka Marekani iache kukipatia silaha kisiwa hicho na kupunguza harakati zake katika bandari ya China, katika bahari ya China Kusini. Taarifa iliyotolewa leo na Wizara ya Ulinzi ya China imesema maafisa wa jeshi la China wamewaambia wenzao wa Marekani kuwa kwenye mazungumzo yaliyofanyika wiki hii kwamba Beijing haitakubali kamwe kulegeza msimamo kuhusu suala la Taiwan na kuwataka waache vitendo vya uchochezi katika bahari ya kusini ya China. Wizara hiyo imeeleza katika taarifa hiyo iliyotoa ufafanuzi wa yaliyojiri katika mazungumzo yaliyofanyika siku ya Jumatatu na Jumanne baina ya maafisa wa kijeshi wa Beijing na Washington kwamba China imesisitiza bana kuwa haitakubali kamwe kufikia maelewano au kulegeza msimamo juu ya suala la Taiwan, na imewataka pia Marekani ikome kukipa silaha kisiwa hicho kinachojiendeshea mambo yake ambacho kitakuwa na uchaguzi wiki hii. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya China imefafanua kuwa katika mazungumzo hayo Beijing imebainisha nia yake ya kuendeleza uhusiano mzuri na thabiti wa kijeshi na Marekani kwa msingi wa utawala, kwa msingi wa usawa wa kuheshimiana. Rais wa Marekani Joe Biden na wenzake wa China Xi Jinping walikubaliana mwezi Novemba kuanzisha upya mazungumzo muhimu ya kijeshi kati ya nchi hizo yaliyositishwa kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa mujibu wa duru za Washington. Mazungumzo ya wiki hii ambayo yalifanyika katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, yaliyoongozwa na naibu waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Michael Chase na ujumbe wa China ulioongozwa na Meja Jenerali Song Yanchao. Lakini tuachane na taarifa hiyo, ni kusogezea taarifa hii ambayo mkutano wa dharura wa bunge mkutano wa dharura wa mabunge ya nchi za Kiislamu wafanyika Tehran kujadili Gaza. Spika wa bunge wa Iran Mohamed Bakir anasema utawala wa Kizayuni wa Israel Uliasisiwa kwa mauaji ya kimbari na vita, na hivyo kuendelea kuwepo kwake kunategemeana kutekelezwa jinai hizo za kutisha. Qalibaf amesema hayo Jumatano alipohutubia kikao cha tano cha dharura cha wajumbe wa muungano wa mabunge ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu PUIS katika mji mkuu wa Iran, Tehran. Wakati wa mkutano huo uliotishwa chini ya anwani ya ushirikiano wa mabunge kwa ajili ya Palestina na kuhudhuriwa na maafisa wakuu wa mabunge kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC, washiriki wamejadili vita vya mauaji kimbari vya utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda unaozingirwa wa Gaza. Qalibaf anasema kinachotokea katika ukanda wa Gaza leo ni aibu kwa binadamu, ni dhuluma marudufu kwa taifa ambalo limenyimwa haki zozote za kibinadamu na limekuwa chini ya hujuma na kukaliwa kimabavu kwa zaidi ya miongo 7. Hali kadhalika amesema hakuna dhamiri iliyoamka inaweza kupuuza jinai za kutisha na za umwagaji damu zilizoenea zilizofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel kwa Gaza na athari zake za kutisha kwa amani na usalama wa eneo na dunia. Spika wa bunge la Iran amesisitiza zaidi kuwa kukaliwa kwa mabavu Palestina kwa muda wa miaka 75 na Israel na kutimuliwa bana kwa nguvu wakazi asili katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza si suala linalohusiana na Wapalestina na utawala wa Israel pekee, bali linahusu jamii ya mwanadamu na jumuiya ya kimataifa. Spika wa bunge la Iran aidha amekemea misimamo ya kundumakuwili ya nchi za magharibi dhidi ya jinai za Israel huko Gaza na kusema tunachokishuhudia huko Palestina siku hizi ni mfano wa wazi wa siasa za kinafiki na potofu za Marekani na washirika wake wa magharibi katika kuunga mkono jinai hizo, umwagaji damu, utetezi kamili wa utawala dhalimu na kukanusha kwa kina ukweli wa kihistoria na ustaarabu wa Palestina. Pia ametaka kuundwa kamati ya uchunguzi ili kuchunguza jinai za hivi punde za Israel kwa Gaza na maeneo mengine ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu kwa ajili ya kuhukumiwa wahusika katika mahakama za kitaifa. Spika huyo pia ametoa wito wa kusitishwa mara moja vita vya utawala haramu wa Israel dhidi ya raia wa Palestina na utoaji wa huduma za kibinadamu kwa Gaza haraka iwezekanavyo. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisimo, unaweza ni follow pale Instagram kama DJ Toby TZ. Asante. Wahenga wanakuambia samaki mkunje angali mbichi, nami nakusogezea taarifa za kuhakikishia kwamba unapata taarifa na kufikia pale tu kwa muda unaotakiwa. Na nikusogezea taarifa mbalimbali, tukianza na hii ambayo inasema UNRWA yasema Gaza haikaliki tena kutokana na hujuma ya Israel. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA linasema ukanda wa Gaza sasa ni mahali pasipoweza kukaliwa na wanadamu. Kivipi? Huku Israel ikiendelea na vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya eneo hilo lililozingirwa la Palestina. Msemaji wa UNRWA Adnan Abu Hasna amesema bana, Gaza ni sehemu mbaya zaidi duniani na eneo hilo limegeuzwa kuwa sehemu isiyoweza kukaliwa na wanadamu, huku kukiwa na ripoti kwamba vita vya Israel vimesababisha nyumba nyingi za Gaza kuwa magofu. Kwa sasa kuna watu milioni 1.9 waliokimbia makazi yao kote Gaza, na miongoni mwao karibu milioni 1.4 wamepata hifadhi katika shule 155 zinazosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Abu Hasna pia amesema bana kuwa wakazi wengi wa Gaza wanalazimika kukimbilia mji wa kusini wa Rafah karibu na mpaka wa Misri. Aidha ameonya kwamba uhamisho wa wakazi wote wa Gaza hadi Rafah unazidi uwezo uliopo wa kutoa msaada kwao, akibainisha UNRWA haiwezi kukabiliwa na mporomoko unaoendelea. Israeli ilianzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba baada ya Hamas kutekeleza operesheni ambayo haijawahi kushuhudiwa dhidi ya utawala huo wa Kizayuni, ikiwa ni katika kulipiza kisasi kwa ukatili wa utawala huo dhidi ya watu wa Palestina.
Hadi sasa utawala wa Israel imeuaua Wapalestina wasiopungua 23,300, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kuwajeruhi wengine 59,000. Maelfu zaidi pia wametoweka na wanadhaniwa wamekufa chini ya vifusi katika ukanda wa Gaza ambao umezingirwa kikamilifu na Israel. Tuachane na taarifa hiyo, nipate kukusogezea taarifa ambayo inasema ugaidi mbinu ya Israel ya kukwepa fedhea. Kushindwa Israel kufikia malengo ya kijeshi katika medani ya vita kwa Gaza kumeifanya kugeuka mbinu ya kuwaua kigaidi makamanda wa makundi ya Mukoma. Katika kipindi cha siku 4 za hivi karibuni, utawala wa Kizayuni umetekeleza operesheni 4 za kigaidi dhidi ya makamanda wa makundi ya Mukoma katika eneo. Said Raz Mousavi, mmoja wa makamanda wa Iran nchini Syria, Wissam Al-Tawil, mmoja wa makamanda na maafisa mashuhuri wa idara ya operation Hezbollah ya Lebanon, na Saleh Al-Arur, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya mapambano ya Hamas, wameuawa shahidi na utawala wa Kizayuni katika siku za hivi karibuni, ambapo Abu Takwir Al-Saidi, kamanda wa harakati ya Al-Nujaba ya Iraq, pia aliuawa shahidi karibuni katika shambulio la ndege isiyo na rubani ya Marekani nchini humo. Wakati huo huo, katika waraka uliochapishwa na vyanzo vya Kiebrania, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, amevitaka vyombo vya usalama vya utawala huo kuandaa mpango kabambe wa kuwaua kigaidi viongozi wa Mukawama. Mauaji hayo ya kigaidi yamefanyika katika mazingira na kwa madhumuni gani? Mauaji hayo yametelekezwa katika hali ambayo utawala wa Kizayuni katika vita vyake vya miezi 3 dhidi ya Gaza haujaweza kufikia malengo yake makuu mawili ya kijeshi, yaani kuachiliwa huru mateka na kuangamizwa Hamas katika ukanda huo. Kwa upande mwingine, mauaji hayo yamefanywa katika hali ambayo maandamano dhidi ya baraza la mawaziri la Netanyahu yameshtaki katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu Israel, na wakati huo huo kuanikwa hadharani mivutano na itilafu zilizopo ndani ya baraza la mawaziri la Netanyahu. Kwa hivyo ni katika hali kama hiyo ndipo baraza la mawaziri la Netanyahu likapanga njama za kuwaua makamanda wa mapambano ili kujinusuru na wakati huo huo kupunguza mashinikizo dhidi yao. Moja ya malengo ya utawala wa Kizayuni katika kutekeleza mauaji hayo ya kigaidi, mbali na manufaa ya ndani, tunaweza kuashiria mambo mengine mawili: kufunika ushindi mkubwa wa Mukawama na kugeuza mkondo wa mapigano kutoka Hamas na utawala wa Kizayuni kuelekea Mukawama, utawala wa Kizayuni na Marekani. Kwa hakika, ili kuepusha kushindwa kwake huko Gaza, utawala wa Kizayuni unajaribu kuibua vita vikubwa zaidi katika eneo la Asia Magharibi kwa kushiriki Marekani moja kwa moja. Lengo jingine muhimu la utawala wa Kizayuni katika kuwaua makamanda wa Mukawama ni kuharibu ari na kudhoofisha miundo ya kamandi ndani Mukawama kwa ajili ya kuwarejeshea moyo kujiamini askari wa Kizayuni walioshindwa katika medani ya mapambano na askari wa Mukawama. Hiyo ina maana kwamba utawala wa Kizayuni unataka kufikia ushindi katika utawala wa mauaji ya kigaidi na kisaikolojia dhidi ya Mukawama ili kufidia kile umeshindwa kukifikia katika uwanja wa mapambano kijeshi na wanamukawama. Nukta ya mwisho ni kwamba hatua za jeshi la kigaidi la utawala wa Kizayuni katika wiki za hivi karibuni zinaashiria mpango wa Tel Aviv wa kuanzisha kampeni ya kuwaua makamanda wa Mukawama katika eneo zima la Asia Magharibi. Lakini ushahidi wa kihistoria unaonyesha kwamba ugaidi hauwezi kudhoofisha mhimili wa Mukawama, kwa sababu huko nyuma pia makamanda muhimu wa Mukawama waliua shahidi na magenge ya ugaidi ya Kizayuni, lakini hilo halikuweza kusimamisha mapambano dhidi ya utawala huo wa kigaidi. Operesheni ya Kimbunga cha Al-Aqsa imethibitisha kwamba ugaidi sio tu haujaweza kuzuia Mukawama, bali umekuwa na matokeo tofauti na utawala huo ulivyokuwa ukitarajia. Wakati huo huo, utawala huo wa kigaidi unapaswa kukumbuka kwamba subira ya kistratejia ya Mukawama ni subira isiyo na kikomo, na bila shaka ulipizaji kisasi kikali unaosubiri utawala huo haramu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJTobiTZ. Asante.